Sijaingia kwenye shoti.
Ukisikia anavyoongea tajiri Mohamed Dewji na usajili ambao ulifanyika kwenye dirisha lililopita, anaonekana kama analawama hivi anazitoa kwa baadhi ya viongozi wa Simba kama alimuingiza chaka. Kuna wachezaji ambao walisajiliwa pale ambao hawaonyeshi kitu, wanakwambia ni wachezaji ambao kuna vitu ambavyo wanaona kama havikuenda sawa kwenye usajili. Lauzinho, ukiangalia kwenye usajili wa Simba ambao umepita na lawama ambazo tajiri Mohamed Dewji anazitoa, unaona kuna kitu gani ndani ya Simba na Simba wafanye nini mradi msimu ujao kufuta yale makosa ambayo Mohamed Dewji anayaona?
Kwa usajili wa sasa hivi ukiangalia katika klabu ya Simba ni haki ya Mo Dewji kulalamika kwa sababu ilifika kipindi Simba wanataka, yani inafika kipindi kwamba tusajili atakao tufaa kwa pesa yetu, kwa sababu kwenye usajili kuna competition na competition inakuja katika about money. Pesa yako inaweza kumsajili mchezaji mzuri, pesa yako inaweza kumwacha mchezaji mzuri. Kwa sababu gani? Simba aliweka competition kwa Stephane Aziz Ki. Hatimaye Yanga wakampiku Stephane Aziz Ki kwa pesa nyingi. Leo hii tunamuona yuko Jangwani. Na Simba rumors nyingi zilipelekwa kwa Kennedy Musonda. Leo hii Kennedy Musonda unamkuta yuko Jangwani. Kwa hiyo hizo zote zilipelekea kwamba mashabiki wa Simba imani yao ishuke. Kwa sababu gani nasema hivyo? Simba waliaminisha kwamba mashabiki wao kwamba mchezaji fulani atakuja. End of the day mchezaji tunamkuta kwenye timu ya pinzani. Alafu kitu chingine kinachoonekana kwamba kulikuwa kuna mgogoro na kwenye hali ya kiuchumi Simba kidogo walitetereka. Ndio maana tunakuja tunaangukia kwa kina Mohamed Ouattara, tunakuja kuangukia kwa kina Nelson Okwa, tunakuja kuangukia kwa Ismail Sawadogo ambaye ni mchezaji aliyekaa takriban miezi 8 bila kucheza. Kwa timu yenye pesa hauwezi kumsajili mchezaji ambaye amekaa kwa muda takriban muda mwingi bila kucheza alafu ukatoe pesa yako ukaitupe. Na ukiangalia mchezaji huyo ukimweka katika 90 minutes za katika pichi unaona hawezi kumudu. Unakuta hapo ni tatizo tena. Na ukiangalia kuna wakina nini yule nini yule aitwa Akpan yule. Victor Akpan yule ambaye alitoka Coastal Union. Kwa hiyo sasa hapo kuna ugumu fulani wa kupata squad nzuri katika kosi la Simba. Na ukiangalia katika usajili ambao uliofanyika msimu huu ulifanyika usajili wa wachezaji wengi sana. Alikuja Nelson Okwa, alikuja Okra, alikuja nani huyu Victor Akpan, alikuja nani huyu, alikuja nani huyu dogo nani huyu wanamuita nani huyu Ismail Sawadogo na Mohamed Ouattara. I think nani huyu Kapama pia na Moses Phiri. Zile sajili ambazo zilionyesha nini impact ni Moses Phiri kidogo nini Okra. Sasa lakini zile sajili nyingine mwisho wa siku tunakuta wanazitoa kwa mkopo kama Victor Akpan na nani Nelson Okwa. Leo hii nini Mohamed Ouattara anakaa benchi, Ismail Sawadogo na 8 minutes kama hivyo haziwezi. Kwa hiyo lazima mwekezaji Mo Dewji kwa sababu anaitoa pesa yake lazima apate machungu na akasirika kwa kitendo kile.
Beki Mohamed Ouattara ni mmoja kati ya wachezaji ambao pia walisajiliwa kwa matarajio makubwa sana na wanasimba, lakini bila kumsahau Sawadogo ambaye umemzungumzia, kina Victor Akpan, kina Okwa ni wachezaji ambao walisajiliwa, wengi wakaamini wachezaji wa mataifa hao watakuja kufanya makubwa. Simba bado haijapata faida kwa wachezaji wale pale. Nani ambao unaona anatakiwa kulaumiwa?
Kipindi cha nyuma nilipata kusema kwamba hizi timu zetu Simba na Yanga zijifunze sana. Simba wakati wa nyuma kulikuwa kuna marehemu Hans Poppe, Mungu amlaze mahali pema peponi. Alijitahidi sana kwenye kupoint wachezaji. Alikuwa na point wachezaji akurupuki na anaangalia wachezaji. Leo hii Clatous Chota Chama watu walikuwa hamjui Mwamba Lusaka. Watu wanamuona kipindi anakuja ni mchezaji wa kawaida. Walikuja kina Zana Coulibaly, walikuja kina Sante Kwasi, wakina Juuko Murshid, walikuja wakina nani, wakina Emmanuel Okwi wapo. Ushanifahamu? Walikuja wakina Clatous Chota Chama.
Wapo kina Hassan Dilunga, umeona? Wale wachezaji walionekana wachezaji ambao walisaidia sana Simba kwa sababu marehemu Hans Poppe alikuwa ana pointi sana. Kipindi kile cha nyuma Yanga walikuwa nini? Walikuwa na tatizo sana hilo. Wanapigwa sana. Wakina Lali Bwari kama unavyoona. Wachezaji ambao walikuwa wanaonesha umahiri wakina Tadeo Lwanga, wakina Joash Onyango Ocheng. Umeona walikuwa wachezaji ambao walionyesha sana impact kubwa. Na alikuwa ana pointi wachezaji ambao baadaye Simba alikuwa katika ndani ya miaka 4 ilikuwa ni tishio. Baada ya kufariki kuna yani hakukuwa watu wanasoma ile michezo na hakukuwa warithi ambao wa nini wanafuatilia sana nyendo wa nani za Hans Poppe. Leo hii unaona Simba Yanga wanawapiku sana Simba kutokana na nini? Na first of all uwekezaji wa GSM uliwasaidia Yanga. Leo hii inaonekana Yanga wana pointi wachezaji wakubwa na Simba wanaonekana wanapikiwa sana katika terms ya kugombania ile competition, kugombania wachezaji kutokana na nini? Na kiwango cha pesa. Kwa hiyo Simba wanachotakiwa waangalie sana management yao wanapopointi wachezaji, watulie, wachukue wachezaji wa maana na waweze kufanyaje kupata kufanyaje kupata kwa nzuri anaweza kufungwa na Simba kawaida au Simba kwa nzuri anaweza kumfunga Yanga mzuri. Kwa hiyo ni mechi ambayo ya haitabiriki na huwa ina masuala ya kiufundi zaidi. Kwa hiyo sisi tusubirie tu siku ikifika, tutajua nani ni mbabe zaidi, kwa sababu mechi ya kwanza ilitoka draw. Alitangulia Simba kufunga goli moja la Okra Magic, na akaja akakomboa Stephane Aziz Ki, wenyewe wanamuita Gaucho. Kwa hiyo mechi ya tarehe 16 ni mechi ngumu. Na ukiangalia zimesalia takriban siku 6 kucheza hiyo dabi hiyo. Kwa hiyo tu si tusikilizie tu dabi itakuwaje, tutajua hiyo dakika 90 kwamba nani mbabe.
Watu wanakuambia ni vita ya Baleke na Mayele.
Ya Baleke vita na Mayele ya kwanza hapa alianza tangu RDG huko Kongo. Ilikuwa ni vita kubwa na Baleke alikuwa alishia kumpita Mayele kwa goli moja. Akachukua ufungaji bora. Kwa hiyo sasa naweza nikasema kwamba vita ni kubwa, na ukiangalia sasa hivi hali inaenda mbio, na ukiangalia leo mechi na Ihefu Baleke kaeka goli mbili na magoli sio magoli tu, magoli mashauri. Au Ihefu mechi iliyopita siku tatu nyuma aliwatia goli 3 yeye peke yake, akaondoka na mpira takriban goli 5 kawafunga timu moja. Ni mchezaji ambaye alitengeneza historia katika timu ya Ihefu, kawafunga goli 5 mchezaji mmoja kati ya msimu mmoja. Kwa hiyo Baleke ni mchezaji moto. Mara kwanza alikuja kidogo injury ilikuwa zinamsumbua, lakini nina imani ni mchezaji mzuri na ataleta ushindani sana yeye na Moses Phiri, na tukiongezea na nani na Fiston Kalala Mayele.
Utawala wa Mayele ndio umeisha?
Utawala Mayele na imani unaenda kuisha au unafukiziwa kwa sababu Baleke anakuja kwa moto. Ukiangalia kaanza msimu katikati, tuseme dirisha dogo. Sipatii picha angeanza msimu pamoja na Mayele, sidhani sasa hivi angekuwa kama ana goli 15. Na imani angekuwa na goli hata 22 au 20. Ni mchezaji mzuri na ni mchezaji mahiri sana.
Sikiliza, nataka niipige vizuri sababu niliingizia katika.